Zungumzia Msigwa. Msigwa huyu tulikuwa wote TLP. TLP kule jamaa mlema akatuzingua, sisi tukaingia zetu Chadema. Chadema raha bana, uongo kweli? Kwa hiyo mimi namfahamu, nimefanya naye kazi kuanzia huko, lakini sifa moja ya Msigwa naiona ni uimara wake na uthubutu wake. Hivi kweli unaweza ukakaa ukawa ndugu wa rais, mnakaa vikao vya familia, alafu unakuja unampinga? Jamani, huyu jembe si jembe? Mnyonge mnyongeni, mnyongeni, lakini haki yake. Tulikuwa na wabunge wangapi wameshindwa kuvumilia? Uongo kweli? Walikuwa hawana unasaba wala kitu chochote na huyo rais aliyekuwa dikteta marehemu Magufuli. Lakini pamoja na mambo yote na misukosuko yote na vitisho vyote, lakini mchungaji Peter Msigwa amehimili mikiki na vishindo mpaka leo tuko naye. Tumpigie makofi jamani. Msigwa unastahili, kwa sababu amejaribiwa, hakujaribiwa. Amejaribiwa, lakini yeye hakubali kujaribiwa. Uongo kweli? Tulikuwa na madiwani wangapi hapa? Wako wapi leo? Walikuwa hawana hata undugu, hata na Magufuli, hata ukaribu naye, lakini wameamua kwenda huko. Sasa kitakachowakuta wanakijua wao. Lakini vile vile mimi Susan Kiwanga, Mheshimiwa Heche, Mheshimiwa Sugu tumevumilia. Hatukwenda sisi kule. Sisi wana mageuzi damu. Kama tumepita kwenye upepo mbaya wa Magufuli, nani atatubabaisha katika nchi? Hakuna wa kutubabaisha. Tuko vizuri. Kama kuna kasoro za kiubinadamu, lakini sisi kama wanadamu tuko imara leo, kesho muli kiama, mpaka umauti utakapotupata. Sasa mwanzo walikuwa wanasema wabunge wabunge, ndio maana wanaenda huko wanaenda huko. Sisi wote sasa hivi ni wakulima, lakini tunaswaga mbuga Tanzania hii. Tuko vizuri, chama hakina ruzuku, bado tunakitumikia chama. Viongozi wa kanda, wa mikoa, wa majimbo, wanachama wa kawaida, tunanunua bendera, tunanunua kofia, tunanunua uniform kwa pesa zetu. Hongerani sana na Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, ngoja nije niseme sasa, tunahitaji katiba mpya.